Tukasema sasa tuanze kutoa sadaka. Akina baba tuliokuwepo pale ni wale tuliokuwa kwenye meza kuu tu. Basi tuliposema kutoa sadaka, wale akina mama walipomsikia Khadija namna alivyotoa sadaka na wanawake wenzao walivyotoa sadaka, nini walichokifanya wale akina mama? Walivua hereni zao na bangili. Nadhani akina mama wa Arusha watakapopata video hii watakumbuka. Mimi sikumbuki ni mwaka gani, lakini ni mwaka 2000 hapa, kabla hao mashehe hawajawekwa ndani, akiwemo na Sheikh Hanbal, Allah muhifadhi. Ilikuwa kabla hawajawekwa ndani, kabla ya hizo fitna. Basi akina mama walinyanyuka holi msikiti mzima, yani subhanallah, wenye kutoa pesa, wengine walitoa vitu. Basi kuna mama mmoja amekuja amevua heleni na bangili na mikufu. Mikono yangu hii siku ya Kiyama itasema nilipokea mkono umejaa mikufu ya dhahabu, bangili, heleni. Nikamwambia mama, dadangu, mbona? Akamwambia shekhe, chukua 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 chukua, nataka peke yangu kaburini, siendi na mtu, chukua chukua shekhe wangu. Mwishoni akasema kakaangu, chukua, weka hapo. Nikazimwaga pale. Yule mama ameondoka analia, yule dada ameondoka analia. Sio kwamba limetokea Maka ili tukio, hapana, hili lilitokea Arusha. Sasa hii ni ishara kwamba wanawake wakiamua wanaweza.